So first thing first, nataka ni walk through the process nzima ukiingia kwenye gari, na hii ni kwa ajili ya watu ambao hawajanunua Vitz au wanataka kununua Vitz. Unatakiwa mpay attention kuanzia hapa, kwa sababu nataka ni go through the whole process ya ukiingia ndani ya Vitz, nini unatakiwa ukitegemea ukikuta kwenye gari. Cha kwanza, unatakiwa ukumbuke kitu kimoja kwamba Vitz ni budget car, yani ni gari ambayo ni ya kipato cha chini sana, like yani kwa sababu ni bei ndogo kulinunua gari. You can imagine hapo gari ya mwaka 2000 na ngapi, hii ambayo tuko nayo in particular ni mwaka 2010. Lakini mpaka na kufikia hapa kila kitu everything inaweza kucost kuanzia milioni 12, ikienda na nyingi sana milioni 15. Hapo umespend a lot of money kwenye ile gari. Sawa. Kwa hiyo hata ukiingia ndani sijui ukategemea kwamba utakutana na vitu ambavyo ni amazing, kwamba sijui build quality ambayo ni top of the class, sijui au utakutana na materials ambazo ni very premium. Nope. Ukiingia humu ndani unasalimiwa na maplastiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hello. Yaani ilibakia hivi tu tungetengenezewa siti za plastiki pia. Sasa sijui hapo ingekuwaje. Na there is a reason kwa nini hii gari iko hivyo. Kwa sababu like I said ni gari ambayo imetengenezwa kwa ajili ya watu wa kipato cha chini, cha katikati niseme, budget people. Kwa hiyo hutaki kuwauzia watu gari bei mbaya sana just because umeweka some fancy materials ndani. Nobody cares kwenye hii class. Watu ambao wananunua hizi gari hawajali sana kuhusu build quality ya magari. Wanachotaka ni kwamba wapate gari kadogo kwa ajili ya kumove nako mjini, basi period, wamemaliza, hakuna mambo mengi. So mind you, hicho kitu lazima utakutana nacho na usiwe surprised ukikutana nacho kwenye Vitz. So kitu kingine ambacho you'd see au utakinotice ni kwamba, and me I'm sio mpenzi mkubwa sana hii design language design hii. Sawa, dashboard ukaa katikati. I mean, kuna kitu Dr. Mechanics ashai kusemaga kuhusu dashboard kuweka katikati, lakini I don't know kama inaweza kana make sense from a mechanical point of view, lakini ukija kwa mtumiaji this is haijakaa sawa. Kwa nini uweke katikati hapo? Nataka kuonyesha nini watu? Alafu mimi nataka niangalia hapa mbele, macho yangu natakiwa kae hapa. The moment nikipeleka macho kule nakuwa distracted. That is not very smart. So hiyo ni jambo ambalo la kuna nini. Kitu kingine utagundua ni jinsi gani humu ndani hakuna vitu vingi. It is a very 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 simple car. Yaani halina mambo mengi. You can imagine, hebu angalia hii sehemu yote hapa juu hamna kitu. There is nothing here. Yaani tunaweza tukacheza tennis hapa juu. Umeona? Kuna vent ya AC iko hapa. Kuna sehemu ya kuweka kama ni cup holder, unaweza ukaweka vitu vyako huku pembeni huku. Umeona? Kafunga hivyo maliza. Kuna vents za AC hizi hapa mbili ambazo by the way zinapiga kazi vibaya mno, yani zinafoka kishenzi. Kuna sehemu ya kuwasha double hazard, kuna screen ambayo inahisi bado tupo Japani na navigation system ambayo bado iko tunahisi tuko Japani. Umeona? Japanese nobody understands inamaanisha nini. Ukija hapa chini unakutana na hii dial ya kuzungusha nini ya AC. Kuangalia unataka kuweka feni speed gani. Hapo unaweza ukachagua unataka upepo kupiga wapi, kupiga na miguuni, kupiga miguuni peke yake. Umeona? Ngoja tukae hapo, unaona najisikia vizuri kupiga miguuni. Yeah, acha pale. Ku activate AC ni hapo. Umeona? Alafu kitu kingine ambacho nawaambia guys, hii button iliyoandikwa AC hapa ndio button ya kufanya hewa ambayo inatoka ndani ya gari iwe na ubaridi. Kuna watu wengine wanafikiria ukishawashaga feni hivi ndio amewasha AC. Nope. Ukishawasha feni, sawa, ambapo feni unawashia hapa. Tunaona hapa tukizima feni, ukiwasha hapa feni iko namba 1, si ndio? Utatoka upepo, lakini ule upepo hautakuwa na ubaridi mpaka ufanye uactivate hii button ya AC, uiminye pap, itakuwashia taa hapo. And then baada ya hapo unaweza ukaanza kuenjoy ile baridi kama uko wapi, kama uko Makete. Lakini kwa watu ambao wapo sehemu za Makete ambao wanataka joto, wao wanakuja wanacheza na hii button hapa. Umeona hii imeandikwa hii blue ni baridi afu huku joto. Kwa hiyo unaizungusha, umeona, baadaye utashangaa hii temperature ambayo inatoka ndani inakuwa ina hewa ya moto. Tumemaliza. Yani just imagine how simple that this is. Yani like hapo tumeshamaliza kuelezea hiyo interface yote katikati imeisha. Umeona haina features nyingi sana kwa sababu hii hapa ni entry level. Kwa hiyo usije ukategemea kwamba utakutana na vitu kama sijui cruise control, sijui eti lane departure warnings, nope, hiyo vitu vyote havipo. Lakini kitu ambacho honestly nime notice the minute nimeingia kwenye hii gari ni jinsi gani steering ilivyokuwa laini. Yani the steering is so light. Yani mimi nimependa. I know ni steering rack ya umeme na steering rack za umeme zina matatizo yake. Umeona, hazipendi vibration, hazipendi maji maji. Umeona, it's not, lakini ili gari in particular steering yake ni nyepesi sana kiasi kwamba ni kwa mtu ambaye let's say ni mgeni kwenye masuala ya magari, interaction yake na steering ya hii gari haitomzingua niseme, au haitomirritate. Imagine sasa hivi ukapewa basi steering yake labda uendeshe labda LX, steering yake kidogo ni ngumu, lakini ni hydraulic, lakini huwezi kufanisha ulaini wake kama hii hapa. Cheki inavyofanya, eh? Eh? Yaani you can barely, hata huwezi kuona misuli yangu inatuna huku nikiona kata kona, which is a very good thing. Kitu kingine again, at least Toyota wana decency ya kuweka bado gia hapa, kana kwamba kimekaa kirungu chembamba tumekaa, lakini at least gia inakaa hapa. Jamani, hiki ni kitu muhimu sana, gia kukaa hapa. Yaani hawakuwa wajinga watu wanaanza kuweka gia hapa. Sasa nyie mnakuja kutoa gia, mnakuja kuziweka gia kwenye sehemu za wiper huku sijui. Hapana jamani, tunataka gia ikae hapa. There is a reason why tunaweka, yani like, kuna certain ndio gari lina feel kama gari kweli, gia kukaa hapa. Na speaking of gia kukaa hapa, hii gari tulivyoambia kwamba inakuja na CC 1000 au CC 1996, lakini unaweza kuziround mpaka CC 1000. Ina piston tatu, ina horsepower kuanzia 67 mpaka 71, inategemeana na ni ya market ipi ulionunua. Hii model in particular inakuja na gearbox ya CVT ambayo katika gearbox ambazo niseme zimekaa mahali pake ni hii ya hii gari, kwa sababu hii ni gari kwa ajili ya mizunguko ya mjini, haitaki mambo mengi, stori za hapa na pale, imemaliza. Kwa hiyo CVT it's perfect for it. Ukianza kuforce CVT kwenye magari ambayo ni ya safari ndefu, yeah, tunakuwa tunatafuta namna ya kujumua matatizo. I like the fact kwamba kuna so many mechanical things ambazo bado zipo kwenye hii gari. Handbrake bado ni hii hapa, umeona, unatumia manual handbrake. Kuna poverty buttons hizi hapa ambazo ni option ambazo hazipo kwenye gari, and overall visibility ni nzuri. And the reason nimesema visibility ni nzuri kwa sababu ukianza kuangalia ile dirisha lilivyokaa, umeona lilivyokaa, lilivyokuwa kubwa, limeenda mpaka huku mbele, limekuja hapa, limeshuka chini kidogo. Hii frame hii hapa haitengenezi blind spot muda unataka kukata kona, kwa sababu kuna sehemu kama hizi bado unaweza ukaona mtu na kioo kimejaribu kufanya nini, kuprotrude mpaka hayo maeneo ya huko mbele, which is a very good thing. Visibility ni nzuri. Siti zipo comfortable. I like it. Yani hazina leather, zina just a normal kitambaa cha kawaida tu, lakini yeah, yani unaweza ukakaa muda mrefu mtu hapo uka enjoy the journey, yani usikereke, which is a very good thing pia. Kuna kitu ambacho nataka tuangalie ni kwenye upande wa performance. Sasa like we said, hii gari engine yake ni ndogo sana, kwa hiyo hata performance yake sio kubwa sana, lakini just because gari ni kwa ajili ya mjini na ina cc chache, basi haimaanishi kwamba eti ndio sio hata natembea ni ile kwamba sasa nikitaka kuwahi labda let's say nataka niwahi mfano sokoni bana, soko nakaribia kufungwa, nisishinde hata kweli kufika spidi 100, inakuwa sio sawa. Umeona? Kwa performance pia na yenyewe ni kitu cha kukizingatia, hata kama sio gari ambayo imekuwa design kwa ajili ya performance, lakini there has to be a little bit of performance, yani kidogo, yani kidogo tu, yani sio kubwa sana, lakini kidogo. Umeona? Sasa kitu ambacho tulisema tunataka kuja kutest, nimeshawapa brief ya experience ambayo unaipata ukiingia kwenye gari, tumemalizana na hiyo sehemu. Kitu ambacho tunataka tukiangalia sasa hivi ni kwamba tabia za watu ambao wanaendesha Vitz. Tumesema kwamba issue ya kwanza ni kwamba wanakuwa ni wabaili sana. So everything ambayo tunaamua kufanya sasa hivi kwenye gari inakuwa driven na philosophy ya ubaili. Mfano, wote tumewasha AC wakati kuna hali ya mvua kule nje, tunatakiwa tuzime AC hapa. Sawa, zima na feni kabisa kila kitu. Tunafungua vioo. Sawa. Yes. Funge na vents kabisa yani AC kila kitu. Sawa. Hapo tumeanza kufit kwenye ile template ya watu ambao wanaendesha Vitz. Funga kioo afu na kuweka mkono nje. And it's easier kuweka mkono nje kwenye Vitz kwa sababu again drive position yake kidogo ipo juu, kwa ni rahisi kuweka mkono hivi. Tofauti na magari mengine ukitaka kuweka mkono hivi itabidi uweke juu hivi, unakaa juu. Hii kidogo at least yenyewe unaweza ukaiweka huko chini. Bravo, it's good. Sawa, kia tuingie sheli. Tuongeze mafuta. Tuna jamaa mpumbavu bwana. Anakuja anapiga honi nyingi namna hiyo bwana. Ana noise pollution hiyo. Again, hizi ni tabia za watu ambao wanaendesha Vitz. So nilikuwa nasema kwamba tunatakiwa tutafute sheli tuingie kwa sababu tunaelekea Posta, ambao kutoka pale ofisini mpaka Posta ni kuna kama kilomita 8 kwa kwenda na kurudi ni kilomita 16. Sawa, kilomita 16. Hii gari lita moja wanasema inakwenda kilomita ngapi? Kilomita 20, 20 mpaka 25. Sawa, kwa sababu ina piston tatu. Kwa maana hiyo technically kwenda na kurudi kilomita 18, si ndio? Kwa hiyo tukiweka lita moja tunaenda posta na kurudi, si ndio? Interesting. Basi tutaweka lita moja. So na sasa nataka tuingie sheli hapa, tuongeze mafuta yetu, mafuta ya buku 3. Tutapita hapa, ndio sasa kuna vigari vidogo tunapita. Hebu angalia hii list, angalia channel hapa. Pale mbele kuna Vitz kama huyu, kuna Mazda Demio. Nilikuwa nataka tuwakande, lakini kuna mmoja wao naona amejirekebisha, ila bado hawajatuzuia. Sisi tunaweka mafuta 3000 yale yale. Ndio maisha ya Vitz, tuvumiliane tu. Wala finally kama boda boda.
Kama bodaboda.
Anyway guys, kama bado hujadownload application ya Cassandra, now it's time unatakiwa download application ya Cassandra, ingia Play Store, App Store, katishe, download, support us, support vijana wenzio. Sisi tulikosa kazi tukaamua tujiajiri. Kwa through us unaweza ukashangaa umejifunza vitu viwili vitatu nini. Sio mbaya kusupport.
Unaweza kupata ajira.
Unaweza ukapata ajira pia. Kwa hiyo
Ndio tunatafuta account.
siwezi kusema hivyo. Siwezi kusema hivyo. Lakini yeah, download application ya Cassandra, upate mawili matatu, utasoma articles, utaangalia review kama hizi za magari unazofanya, kuna podcast tunafanya, tunaandika makala, unaweza ukaangalia maintenance costs za magari mbalimbali. Yes, finally tumefikiwa. Weka lita moja bro. Lita moja. Utachukua hata shilingi 4000 tu, whatever. Utachukua hata change baki nayo tu, haina shida.
30 mara moja maanake mafuta 3,500.
500.
Sio 10,000.
Uandalie laki mwanangu tu. Mbona kama mafuta 4000 anatumia muda mrefu sana kuweka. Turudishie change book.
Sio buku. Shukrani sana.
Yeah. So jamaa, oh, jamaa wangu ametokea kwa hasira kishenzi. Like fuck these dudes man. No, lakini sasa cha ajabu ni nini? Huwezi amini mwanangu, tumeweka mafuta 4000 lakini unaona mshale umeshajaa. Angalia hapo, unaona full tank. Kwa hiyo kitu ambacho tumeestablish ni kwamba Vitz, mafuta ya 4000 kwenye Vitz Yanajaza tenki zima.
Hapo ndo unajaza gari tano.
Hapo mzee.
Hiyo hapo. 4,000 unajaza full.
Full tank mafuta ya shilingi 4,000. Hiyo ni consumers advice. Vitz mafuta 4,000 tu, tenki limejaa. Anyway, all jokes aside, Vitz full tank yake inaingiza lita 42. Kwa hiyo rest assured kwamba you're fine. You're very very fine. Na sasa hivi tukamchukue mtu ambaye anajulikana kwa jina la Micho aka Frey aka Francis Nkonya Madu. Sawa, alikuwa kwenye mkutano, tunaenda kumchukua sisi kama mashofa, tunaenda kumpata na Vitz na mafuta 4,000 ameweka. Kitu kingine ambacho watu wa Vitz sasa ningependa kuwaambia, sababu inawezekana wengi mnakifahamu, lakini kwa watu wasiokijua, watu wa Vitz wanajua kucheza na RPM. Gari yao haina mshale wa RPM, sawa? Hapo kuna mshale tu wa geji ya mafuta ya speedometer basi, lakini input yangu ya pedo ninavyokanyaga najua kabisa kwamba hapa mimi sijazidi RPM 2000. Nipo kwenye RPM 1000, 1200, 1500 nikienda sana. Na ndo kwenye hii RPM ambapo mtu sasa unaweza kupata consumption nzuri sana mafuta kama sisi wenyewe tunafine tunavyotaka kufine kupata. You get it? Kwa hiyo tunazidi kuiangalia ile template ya watu ambao hivyo. Kitu kingine ambacho watu wa madereva wa Vitz au wamiliki wanaoendesha Vitz, budgeted people, wanaangalia sana ni swala la safety. Sawa. Sasa hili swala la safety tuliwekee pin pap, tutakuja kuliongelea vizuri kwa sababu kuna watu tunatakiwa tukachukue posta watu wawili. Tukishawapakia watu wawili ndio tutajadili issue ya safety vizuri, kuiangalia safety inakuwaje. Umeona?
Sasa
Jamaa simjui.
anaingia huko. Unasema tuko sawa.
Tuko sawa.
Unaendelea.
Angalia madereva wa Vitz wengine. Haitaki kunichomekea. Sasa ndo sifa zao, ndo sifa zao. Na ndo sasa huo ndo ugonjwa sasa. Yaani mimi nawaelewa, yaani honestly nawaelewa watu tunaendesha magari madogo. Kwa sababu mimi ni mmoja wao, sasa hivi kwenye gari ndogo. Kwa sababu magari yetu ni madogo, kuna ile confidence ambayo tunakuwa nayo kwamba naweza nikapita sehemu yoyote, naweza nikafanya sehemu kitu chochote. Umeona? Especially hapa mjini. Sasa kama hapo jamaa anataka kunichomekea, mimi sijamkosea kitu chochote, nilikuwa nimeindicate nataka niingie huko, yeye akanawahi. Hivyo ndio vitu vya fine. Ndio tabia zenyewe hizo. Lakini sasa kuna vitu vingine sio vitu vya kuviendekeza sana. Mfano kama issue ya kuchomekea mtu sio kitu kizuri sana. Kwa sababu unaweza kumchomekea mtu mwingine, kama malori haya yanakuwa kuna sehemu, kuna blind spots nyingi sana kwenye malori. Unaweza kukuta kumchomekea mtu alafu kashangaa haja kuona, kakukanyaga, kakugonga, kapanda juu, maana vigari vyenyewe viko chini. Kwa imagine tairi ya lori tu iko mlangoni tayari urefu wake yani. Kwa mizi kupanda ni rahisi sana. Kwa watu ambao mnataka kufanya biashara ya Uber, hii ni option nzuri sana kwa sababu Uber inataka gari ambayo inatumia mafuta kidogo sana ili uweze kupata faida nzuri. Na hii gari kama inaweza kaenda lita moja inaweza inakwenda mpaka kilomita 20 au 25. Hapo mtu tayari uweze kuwa umekosa shilingi 20,000 kwenye ruti za kilomita 20. Umeona? Hii inaitwa Uber Economics. Watu wanaofanya Uber au Bolt wanaelewa hizi mambo. Wanaelewa hizi mambo. To tell you a bit about the engine, ni 1KR 3 piston CCF moja. Sio ka engine kabaya sana na wala sio ka engine kazuri sana. Hii engine ipo hata kwenye Rush. Kuna Toyota Rush ambazo zinakuja na hii engine. Kwa nini nasema sio engine nzuri sana, sio engine mbaya sana? Kwa sababu engine ambayo ni ndogo, yani like a smaller displacement engine, siku zote inakuaga ina kasumba moja hivi, nje inatoka, si ndio? Inakuaga na kasumba moja ya kuwa nini? Unreliable ikianza kuwa pushed to the limit, kwamba unaanza sasa hivi mtu na gari yako na cc 1000 kama hivi, Alafu unataka uanze kufanya nao safari ndefu mara kwa mara na nini, hapana, haitaki.
Anapita.
Na ndio swali ambalo nataka nijiulize. Hasa ndo mazingira halisi ya barabara zetu. Sasa swali ni kwamba
Ai, picha inaanza.
picha linaanza hapa. Nope. Ngoja tuone kwanza bajaji kama itapita. Ngoja tuone bajaji kama ikipita. Bajaji hii hapa. Oh. Okay. Okay, sawa. Sawa. Basi again, driving tip nyingine ni hii hapa kwamba ukipita sehemu ambayo inakuta na maji, hakikisha kwanza bajaji ikipita, ikifanikiwa kupita wewe ndio upite ukiwa na viti.
Tena
Lakini sije ukapita tu mwenyewe hivi hivi, unaweza kukuta maji yanaanza kuingia ndani afu inakuwa ni tatizo tena hiyo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kulizingatia sana sana sana. Yeah, kwa I was saying engine ni engine nzuri lakini haitaki kuwa pushed, yani haitaki kuteseka. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa makini sana kama umelinunua, hakikisha basi unatumia exactly kwa ajili ya ile kazi, lakini sio shughuli zingine ambazo ni extra. Kwanza kuliforce gari, kulipush gari, kutengenezea mazingira ambayo itabidi lifanye kazi kubwa sana. Umeona? Yeah. Yes. Kwenye gearbox ya CVT vitu vya kuzingatia ndo vile vile. Usiipe mzigo mkubwa sana, usiitese, ukaipush, ukane mtu akanyaga RPM nyingi. Hapana. Hiyo inakuwa sio nzuri sana. Hapo tuendelee kunyosha mbele. Hapana. Ndio. Twende hivi. Koko sile pale. Yeah.
ile notion watu tukiwaambia bwana hii gari sio ya kitu fulani. Lakini kuna watu wanaofanya na kina gari inaendelea kusurvive. Si ndio?
Ndio.
Which I believe in the long run inaweza ikamletea shida, si ndio?
Yeah.
Sasa una kipi cha kuambia? Kama hapo umesema engine bwana sio ya kupush sana, lakini kuna mtu atakwambia bwana mimi nina Vitz yangu naitumia.
Mbona kama hivi tena? Eh? Okay.
Mtu atakwambia nina Vitz yangu mimi naitumia siku zote, napeleka wapi wapi, haijawahi kuniletea shida, sijui ni nini.
Yeah. Sasa kwa sababu ndo tunakuja pale kwamba mwisho wa siku ni Toyota tunazoziongelea. Yaani Toyota wana reputation ya kutengeneza magari ambayo yana over exceed expectations za watu. Licha ya kuwa hayo magari kwamba hayajatengenezwa kwa ajili ya mazingira. Sawa? Lakini ukianza kuyapush, ukianza kwenda nayo yanaenda, sababu ndio Toyota ilivyotengeneza. Lakini kwa nini tunanunua magari in the first place, ndio? Tunanunua magari ili yatusaidie kufanya shughuli zetu moja, shughuli zetu za hapa na pale. Kwa hiyo ikatokea wewe sasa hivi unaliforce gari au unalipeleka kwenye mazingira ambayo halikuwa design kwenda, si ndio? Lakini gari linaenda. Ni kwamba tu una operate on, wanasema on last fumes, si ndio? Kwamba kuna muda wowote gari linaweza kufanya likazingua. Na sio kitu ambacho tunataka kwamba umenunua gari ili lije lizingue, sawa? Tumenunua gari ili tukae nalo liwe reliable, liende kufanya nini? Kutumikia. Lakini unapoliforce kufanya kazi mazingira fulani na linafanya, ni kwamba unaliabuse. Na kuna siku tu, sijui lini, naweza kwambia unaweza kuwa umeshakaa nalo mwaka, miaka miwili, mitatu, una sasa hivi at this point unajihisi wewe ni champion, si ndio? Kwa hiyo mwaka wako wa tano ile gari linakuja kufa. Unakuja kusema ah, mimi lakini ile gari bwana nilikuwa naipush sana, nilikaa nalo miaka mitano likafa. Well, apparently mwenzio ambao alikuwa haipush hiyo gari amekaa nayo miaka 15. Nani ni mjinga kati yako na yeye? You get my point, eh? Yeah. Kwa hiyo issue kubwa ni ignorance. Na tukija kwenye swala la ignorance, watu wengi sana tuna fall kwenye hiyo area. Umeona? Na kwenye issue ya performance ambayo nilikuwa naambia, unaona performance kanaenda. Unaona sasa hivi hapa tuko speed 80. Unaona? Na mind you barabara ina maji. Kwa hiyo unatakiwa uwe very careful unapokimbia, especially kwenye kona. Kwenye kona unapokata kona, usikate kona huku una accelerate. Sababu ile kunakuwa kuna slip angle ambapo ile slip angle ikiwa kubwa huku una accelerate gari inaweza kufanya Ikaspin, ikazunguka. Kwa watu ambao hamfahamu slip angle ni nini, slip angle ni kwamba unaona kama sasa hivi ninapokata kona hivi, steering yangu imekaa hivi. Kuna angle ambayo steering imekaa na tairi pia zinakuwa zimekaa kwenye certain angle hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa unapokuwa unakata hiyo kona, kama ni kona ndefu, that means unakuwa ume maintain ile angle, ile slip angle yako inakuwa iko maintained. Ikatokea mazingira ambayo wewe uka accelerate, ambayo ndio tunaoambia sasa msifanye, uki accelerate, kinachotokea ni kwamba gari yako inataka kwenda kwenye ile direction ambayo ile tairi imepelekea. Kuna gari inafanya inazunguka. Na hii inatokea sana sana kwenye gari ambazo zina rear wheel drive. Hizi za front wheel drive zenyewe sana sana zita understeer. Kuna ile inaitwa understeering, ambayo either way sio nzuri. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana.